Anasema Mungu akumuumba mwanadamu ili amtese. Maombolezo 3:33. Mungu akumuumba mwanadamu ili amtese. Mateso sio sehemu yako. Mungu akukusudia alete mateso ndio akuandae wewe. No! Lazima mateso yaondoke katika maisha yako. Kwa ndio taarifa rasmi. Sasa naondoaje mateso? Naondoaje magonjwa? Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Nafanyeje sasa? Mbona nimeenda kwa wachungaji, mtu anakuambia nimeenda kwa mchungaji sijui, mwingine anakuambia nimeenda mpaka kwa mchungaji yule mkubwa kabisa, siwezi kumtaja jina lake madhabahuni. Wameniombea lakini wapi? Niko hivi hivi. Mpendwa katika Bwana, nisikilize kwa makini. Uponyaji wa Mungu ni hatua. Anaweza kukuponya pale pale. Ana wakati mwingine inawezekana akikuponya pale pale utarudi kwenye dhambi. Na nimeona wengi mpaka wanasema Mungu kwa nini ulimponya huyu mtu? Alikuwa na matatizo mpaka mgongo unatembea hivi. Siku tukamwekea mikono, Baba, kwa jina la Yesu, mgongo ukaachia. Baada ya miezi 2 yuko kilabuni anapiga maji. Bora angebaki na ugonjwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kupokea uponyaji wa Mungu, amua kuishi maisha ya kumcha Mungu. Ukiamua hiyo, unasema ukinitafuta kwa bidii. Kwa Mungu anaweza kuruhusu uponyaji ukatokea taratibu. Mungu anaweza kuruhusu uponyaji ukatokea ghafla. Cha msingi, jua ugonjwa sio sehemu yako. Baada ya muda sio mrefu ugonjwa utatoweka. Mimi nilizaliwa na ugonjwa wa pumu. Mpaka naingia form 2, form 4, pumu. Mpaka namaliza kidato cha 6. Nimeokoka mimi nikiwa form 2, miaka 16. Bado pumu imenisumbua mpaka namaliza kidato cha 6. Lakini niling'ang'ania nikasema itaondoka. Baada ya kumaliza kidato cha 6 ndipo ugonjwa ukaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siamini katika magonjwa. Kwa endelea kung'ang'ania, ujue kwamba Mungu atakuponya. Mungu anaweza kuponya hapo hapo. Mungu anaweza kuponya kwa wakati ambao amekusudia. Ila usikubali. Haina maana umsubiri Mungu, endelea kukataa magonjwa, kukataa maradhi mpaka Bwana aweze kufanya. Mpendwa katika Bwana, natamani tusije tukakuzika siku moja ukiwa hujafanya la maana lolote duniani. Mungu amekupa miguu, amekupa mikono, amekupa macho, amekupa masikio. Hiyo ni hazina kubwa. Amua kubadilisha unavyowaza moyoni, ili kwamba Mungu aingie ndani ya maisha yako na kuweza kubadilisha namna unavyofikiri. Amua kubadilisha mtizamo wako kwamba nataka kwenda kwenye hatua nyingine ya utukufu zaidi. Siwezi kuishi namna hii. Ukienda makaburini, huyu alikuwa mwimbaji lakini hakuwahi kutoa hata wimbo mmoja. Huyu alikuwa mkulima lakini alikula hasara miaka yake yote. Huyu alikuwa mchungaji lakini hakuwahi hata kuwa na kanisa. Huyu alikuwa mwimbaji lakini hajawahi hata kuanzisha kwaya moja. Huyu alikuwa na uwezo mkubwa. Yaani ndoto Mungu alikuwa amwekea, alitakiwa kuwa tajiri pale kijijini kwa kumsaidia watu kwa ajili ya Mungu, lakini akawa mlevi. Huyu alipata ajali kwa ameshindwa kutumika vile alivyotaka. Unaenda kaburini, unaangalia makaburi yale, unaona watu waliokufa na baraka. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakuomba nisife sijatumika kwa utukufu wako. Kile kipawa ulichoweka ndani yangu naomba kikafanye kazi na kikalete utukufu kwa jina lako. Baba, ninaomba nisife kabla wakati wangu, niepushe na ajali, niepushe na mikosi, niepushe na mauti kabla ya wakati. Nitaishi hakika, sitakufa, ili niuone wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie katika jina la